Mradi huu ni mkubwa ambao unatumia fedha nyingi. Msisitizo wa serikali ni kuhakikisha kwamba katika miradi yote ya umma yanayotumia fedha ya umma tutumie mfumo wa manunuzi wa kidigitali. Tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuna NeST. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo hiyo ya manunuzi ya umma ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya fedha ya umma, lakini pia mchakato mzima wa zabuni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona kwenye utekelezaji wa kazi kwa hatua iliyofikiwa 70%, wamejitahidi, wamefanya kazi nzuri. Na hapa inatakiwa kuwekwa jiwe la msingi ili kazi zilizosalia ziendelee kumalizika. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi ili kazi zilizosalia ziweze kumalizika, wananchi wapate maji safi, salama na yenye uhakika, lakini kwa karibu zaidi.
Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa kata ya Kwediamba wapatao 5746. Mradi wa maji Kwediamba unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira HTM kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2022 na ulitegemewa kukamilika tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kutokana na fedha kutopatikana kwa wakati, mradi haujakamilika hadi sasa. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1,278,693,408 na senti 20 fedha kutoka serikali kuu. Hadi sasa mamlaka imepokea shilingi milioni 800 kwa awamu tatu kuanzia mwaka 2023 hadi 2024 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji Kwediamba. Mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2024.
Serikali imetenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Lakini kwanza mmetueleza ipo changamoto ya mradi kukaa muda mrefu kutokumalizika na changamoto nyingine za kibajeti. Na mmetoa ombi kwamba kuna shilingi milioni 400 ambayo bado haijafika. Tulitamani tuipate ile barua ambayo umeielekeza kwa wizara ili na sisi kupitia Mwenge wa Uhuru tuweze kumkumbusha Mheshimiwa Waziri ili kama fedha hiyo imeshapatikana ije kwa mara moja ili mradi huu uweze kutekelezwa na wananchi wapate maji. Kwa hiyo tutataka kupata ile nakala ya barua mlioelekeza wizarani. Tuipate ili tuweze kuongea na Mheshimiwa Waziri leo leo na tumpatie na hiyo barua leo leo ili aweze kutusaidia majawabu mipango imekaje kule wizarani ya kusukuma hizo fedha ili wananchi waje wapate huduma hapa.